Nyinyi mmeona watu wako kimya, kuna watu wamefanya mazoezi hapa na kiza. Mabara ulisema?
Uliona ile clip ile?
Ulisema?
Unaona ile clip ndugu yako huko.
Ole wao waandishi wa habari na Mafarisayo. Mungu aliyaona.
Acha ole wao kina nani? Ole wao kina nani?
Ole wao waandishi wa habari na Mafarisayo.
Mbona umepoa kama Kuchemsha?
Mimi nilitegemea na nilifikiria Kuna mtu mmoja anaitwa Nazareti Upete, kuna mtu mmoja anaitwa Farahani Kihampa na kuna mtu mmoja anaitwa Hans Lafari.
Ulitegemea nini?
Siku moja walijinasibu kwenye vyombo vya habari wakasema wao ni wakombozi wa mpira kwenye nchi. Watu wanacheza mpira na kiza, wao hawasemi.
Tutakupiga hivyo, tutakupiga.
Wao wamesema ni wakombozi wa mpira kwenye nchi hii.
Kisugu
Watu wanacheza mpira na kiza waoni,
Eh bana, lakini
wanasema
Kwa hiyo kuna watu wasaliti.
Akumbe Upete yuko hapo.
Jamani, mwaisheni akakune nazi. Mwaisheni akakune nazi.
Nasema Nimwambie Upete kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu ananifuatilia kaka yake, lakini pili amejifunza Mimi na kuna nazi, anatoa klipu anachambua.
Au naenda kupika. Kwenye kitu. Achana na hiyo. Mimi siwezi. Unasikia Kisugu? Mimi wala hata siwezi kudanganya. Mimi kitu pekee ninachoweza kujifunza kwako labda upishi. Kwenye upishi unahakikisha tia kanga yako ile. Balaa.
Sasa kama unajifunza kwenye upishi, unapikaje wali bila nazi?
Eh?
Kama unajifunza kwangu mimi, maana yake na nazi lazima ufanyeje?
Kaka, hujawahi kwenda Singida hakuna nazi, lakini watu wanakula wali.
Sasa wewe rafiki yangu, mimi wali wangu kabisa supu.